J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ukitazama kalenda yako leo ni tarehe 15 Juni 2024. Karibu kwenye Sport Info, zile update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Update leo kwenye soka ni kutoka kwenye page ya African Soccer Zone kupitia Instagram yao. Wamekuwa wakitoa data na takwimu mbalimbali za kisoka barani Afrika, na hapa kikubwa zaidi ambacho kimenifanya niwashe mic kuona jina la mchezaji wa Young Africans, kipa nambari 1 Djigui Diarra akiingia katika rekodi nyingine barani Afrika, ambapo kwa mujibu wa African Soccer Zone wamekuwa wakitoa takwimu mbalimbali ambazo zinaaminika pia barani Afrika, lakini pia takwimu ambazo zinaaminika na mashabiki wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa hawa bwana kupitia page yao ya Instagram leo wametupa update, kwanza akisema kwamba Ronwen tops our exclusive ranking of the top 10 top goalkeepers in Africa for 2024, wakimaanisha kwamba Ronwen, goalkeeper wa Mamelodi Sundowns, ndio goalkeeper namba 1 juu kabisa katika magolikipa 10 barani Afrika. Lakini hiyo haikunitisha mimi kuwasha mic kutokana na muona golikipa ambaye anacheza katika ligi namba 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, Djigui Diarra. Hiyo ndio fahari ya kunifanya mimi niwashe mic na kukuletea update hii kupitia hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Diarra ni moja kati ya magolikipa ambao wamefanya vizuri sana katika misimu kadhaa ambapo anaihudumia Young Africans, lakini pia tumeshuhudia katika msimu wa mwaka 2023-24 kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara akifanya vizuri zaidi. Lakini tunaona tuzo ya golikipa bora, bila shaka tunategemea Ley Matampi akifanya vizuri pia msimu huu, golikipa Coastal Union. Sasa Djigui Diarra hiyo haijamzuia kuendelea kufanya vizuri zaidi na update mbalimbali zikimtambua barani Afrika. Tunaona hapa moja kati ya magolikipa 10 bora barani Afrika, Diarra yeye amekamata nafasi ya 5. Sasa nakuletea listi ya magolikipa bora barani Afrika hao 10 ambao kwa mujibu wa African Soccer Zone wao wametoa listi hiyo leo. Nafasi ya 10 ni golikipa ambaye anaitwa Ben Bot, huyu kutokea USM Alger pale Algeria. Golikipa namba 9 ni Fati kutokea TP Mazembe ya DRC Congo. Golikipa namba 8 ni Ayai kutokea ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast. Golikipa namba 7 anaitwa Zniti kutokea Raja Athletic Club au Raja Casablanca ya pale Morocco. Golikipa namba 6 anaitwa Marquis kutokea Petro de Luanda ya pale nchini Angola. Golikipa namba 5 ni Diarra kutokea Young Africans ya Tanzania. Golikipa namba 4 Memiche kutokea Esperance ya pale Tunisia. Namba 3 Nwabali kutokea Chippa United ya kule Afrika Kusini. Golikipa namba 2 ni Shuber kutokea Al Ahly ya pale Egypt, na namba 1 ni Williams kutokea Sundowns au Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Hiyo ndio list ya magolikipa bora kwa msimu huu 2024 kupitia michuano ya CAF Champions League na ile ya shirikisho barani Afrika. Katika magolikipa 10, Djigui Diarra akishika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sio vyanzo ni mimi nikizungumza tu, bali ni African Soccer Zone wakitoa takwimu hizo kwa mwaka huu 2024. Niachie maoni yako kwa kile ambacho wamekiandika African Soccer Zone kupitia peji zao mbalimbali, website yao na ukurasa wao wa Instagram, kama vile ambavyo unaiona hiyo chat hapo. Maoni yako ni yapi kuhusu Djigui Diarra kukamata nafasi ya 5 na kuwa golikipa pekee ambaye anacheza ligi ya hapa Tanzania kukamata nafasi katika magolikipa 10 bora? Yeye yuko nafasi ya 5 akiwaacha Mbali magolikipa USM Alger, TP Mazembe, ASEC Mimosas, Raja Athletic Club na Petro de Luanda. Yatakuwa ya msingi sana maoni ukiniachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hivi sasa unaponisikiliza tuko wazi mpaka 4 kamili za usiku, na tulianza kwa wazi tangu saa 2 kamili za asubuhi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam, kuanzia Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa upande wa Kigamboni kuna saluni tatu kwa ajili yako siku hii ya leo, kuanzia pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shango ndani ya sheli ya Camel All na Kibada Shule pale Kigamboni. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunafanya huduma kwa bei nafuu sana. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na kuosha bure. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya stima pia, tunanyoa mitindo ya nywele kwa wadada, mitindo ya nywele ya aina yote pia na kwa wakaka. Katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni na Mikwambe Mali Asili Kigamboni, pale tunafanya huduma sawa na bure kabisa. Tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 tu. Tunafanya simple makeup kwa shilingi 5000, tuna blow dry kwa shilingi 3000. Tunafanya pia huduma nyingine kusuka mitindo yote ya nywele kwa wadada, kwa wamama, lakini pia tunafanya bonding, pia tunashonea weaving. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex na Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon ili uweze kujionea huduma bora kabisa ambazo zinatolewa. Pia utajionea wateja wetu wakipendeza, utaona mandhari nzuri na vifaa bomba ambavyo vinatumika kutolea huduma siku hii ya leo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.